Rapper 50 Cent amemcheka mhasimu wake wa muda sana kwenye game la muziki wa hip hop Ja Rule kwa kushindwa kulipa kodi. Ja Rule na mkewe Aisha Aikins wanadaiwa na IRS kodi dola milioni 3 ambazo hawakulipa katika nyakati tofauti tofauti mwaka 2005 hadi mwaka 2010 na mwaka 2012 hadi mwaka 2017. IRS wanasema kuwa Ja Rule na mkewe waligoma kuyalipa madeni hayo na sasa wapo kwenye hatua za kuwapeleka mahakamani. Mwaka 2011 rapa toka Murder Inc. Ja Rule alifungwa miezi 28 jela kwa makosa haya haya ya ulipaji kodi na alikuwa akidaiwa dola milioni 1.1. Sasa rapper 50 Cent baada ya kuipata taarifa hii akaiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram ikionyesha picha Ja Rule na mkewe na kusindikiza na caption isemayo "You gotta pay your tax", kisha kamalizia na tusi. Wawili hao wamekuwa kwenye beef kwa muda sana tangu mwaka 1999 ambapo Ja Rule alipokuwa akishoot video kwa Queens, New York. Kuna mtu alimvamia na kumkopoa cheni yake ya thamani na mtu huyo Ja Rule alidai kuwa ni mtu wa karibu wa 50 Cent. Hapo akamtafuta 50 kwenye moja club na kuanza kumfanyia fujo. 50 Cent akaamua kuifanya hii beef kuwa kibiashara, akaja kutoa diss track inaitwa Life is on the Line, na hapo sasa jabs zikaanza kwa wawili hawa. Mwaka wa 2000 wawili hawa walikuwa booked kufanya performance kwenye the same stage kwenye club huko Atlanta, na hapo ndipo walipokutana na kuzichapa. Waliendelea hivyo na mwaka 2007 Ja Rule aliwahi kulalamika kuwa 50 Cent anamkopi style yake ya muziki tangu awe signed chini ya Shad Records Eminem. Kuna kipindi wawili hawa waliwahi kuwekwa kwenye siti za pamoja kwenye ndege, ikadhaniwa kuwa wameweza kulimaliza beef lao na kumbe haikuwa hivyo. Rapper 50 Cent akaja kumchana vikali sana Ja Rule na Murder Inc kwenye tamasha la Summer Jam. Hawa ni watu ambao walikuwa ni wasimu wakubwa sana wa G-Unit. Kuonesha kuwa anachukiana vikali, rapper 50 Cent aliwahi kuhudhuria kwenye moja ya tamasha la Ja Rule na kununua tickets 200 kisha akapiga picha na kuchukua kipande cha video kikimuonesha mhudhuria kwenye hilo tamasha ambalo lilikuwa na wahudhuriaji wachache sana. Haya yamekuwa ni maisha yao kwa muda sana, na kuna kipindi ambacho Ja Rule aliwahi kukubali kufanya versus battle mwaka jana na 50 Cent alimkana na kumkejeli kabisa, na sasa msala huu wa kodi umeonyesha bado hawajamaliza tofauti zao. Rapper 50 Cent mwaka 2015 alikuwa anadaiwa dola milioni 36, akakwepa kifungo baada ya kujitangaza kuwa amefilisika na hawezi kuyalipa madeni hayo. Na mwaka 2017 kesi yake ikafutwa baada ya kulipa dola milioni 26 kati ya dola milioni 36 ambazo alikuwa anadaiwa.